Ina maana alikuwa anafugwa mule mule ndani, anawekwa, na maana special hata siku ambaye anajisikia yeye ndo anamtoa yule mbwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana hiyo siku aliyokuja alimleta yule mbwa. Alivyomleta yule mbwa aliniita.
Mm.
Kuniita, ina maana po alivyoniita, ina maana sio kwamba alikuwa, yani aliniita kabisa, dada njoo.
Mm.
Mimi nikatoka. Vipi? Nimekuja nilikuwa na shida. Hilo jibu akaliweka pembeni.
Mm. E bana, mambo vipi mdau, mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu? Kama kawaida bana, sisi leo bado tupo na yule yule binti wa Dubai, binti aliotoka Dubai, lakini tupo naye hapa mjini leo. Ni mtoto wa mama Hasani bana. Tupo naye, hatujui nini kilichomrudisha Tanzania, lakini bado ana stori nyingi sana nyingi sana za yale makubwa yaliyomtokea, lakini kikubwa kilichomuokoa ni pete ya maajabu aliyopewa na mama yake, Mama Hasani bana. Nadhani ninaposema Mama Hasani mnamfahamu sana huyu mama, mnamfahamu kwa matukio makubwa ya ajabu sana aliyowahi kuyatenda hapa na kuzua gumzo sana hapa mjini. Tupo naye dada, habari ya saizi?
Safi.
Kwema?
Kwema, si kwako.
Sisi tuko salama kabisa. Unaendeleaje?
Niko poa
Uko poa kabisa?
kabisa.
Dada yetu, bila kupoteza muda, mara mwisho tulishia pale ambapo pete ilifanya maajabu, ilifanya maajabu, ilifanya maajabu ndani ya nyumba, lakini mwisho wa siku kumbe pete ilikuwa inakupa ishara ya kujua ni yapi yanakuja, yapi yatakutokea. Ilikuwaje na nini kilichoendelea pale ulipokuwa Uarabuni, kwenye ule mji wa Waarabu ulipokuwa ukiishi?
Kweli kama awali nilivyosema, nilivyokuwa, nilivyotokea, yale mambo alikuwa anazidi kutokea.
Mm. Mm.
Visa vya hapa na pale ni vingi alivyokuwa ananifanyia yule baba.
Mm.
Siku ambayo alonifanyia hilo tukio la kusema kutembea naye ni kweli, ila hakutembea na mimi.
Mm.
Alikuwa anatembea na mke wake sababu pete yangu ilikuwa ndo inanisaidia.
Mm.
Kwa hiyo basi ikawa imeenda hiyo siku, ikawa yani pete nilikuwa nimeisahau, nimeivua. Nikajua yale matokeo kama yameishia pale.
Mm.
Kumbe yule baba bado alikuwa ananiendeleza. Matokeo alikuwa vitu vingi ananiendelezea.
Mm.
Kwa hiyo siku ambayo niloisahau hiyo pete nilikuwa sikuivaa, ilikuwa mazingira kama asubuhi. Ina maana yeye alichonifanyia kama kunishtukiza. Ile mtu kaja tu vu na kuingia ndani na kuniambia vipi, afadhali nilivyokukuta, najua utakuwa tayari umejiandaa.
Mm. Mm.
Nitakuwa inabidi mimi nijishangae, nitakuwa najiandaaje?
Mm.
Oh, ina maana leo mimi najisikia kufanya na wewe saa hizi. Baba nikamwambia, mbona sio kawaida yako?
Mm.
Kawaida yako ina maana muda unaokuja wewe ni usiku. Mbona saa hizi leo mapema?
Mm.
Hamna, nimejisikia tu kuja saa hizi.
Mm.
Basi sasa mimi ikawa sina jinsi. Ikabidi mimi nikawa namkatalia yule baba. Ikabidi anisukume aanze kufanya mapenzi na mimi.
Ilikuwa ni muda gani?
Ilikuwa asubuhi saa 4.
Asubuhi saa 4. Na sio muda ambao ulikuwa umeshazoea wewe.
Nilikuwa ni muda ambao nilikuwa nimeuzoea mimi, na maana muda wake alikuwa anakuja ni usiku.
Lakini kabla ya hiyo siku aliwahi kufanya na wewe? Mm.
Jamani, yani hilo swali ni gumu na hakuna ni rahisi.
Mm. Ugumu wake upo wapi na urahisi wake ni upi?
Ni hata sijui mwandishi nikwambieje.
Mm.
Yaani sijui tuliache tu tufanye siku nyingine, hata sijaelewa elewa bado kwenye ile swala, lakini kama nilivyokusimulia na kama nilivyokuambia.
Mm. Lakini unataka kusema kabla ya hiyo siku hajawahi kuonja kabisa?
Nilikwambia mimi amenifanyia surprise.
Mm.
Na ile ambayo surprise alionifanyia ina maana ni sina pete.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza kabisa kukufanyia surprise. Na pete yenyewe ulikuwa umeiweka wapi?
Ni siku ya kwanza. Pete nilikuwa nimeweka kwenye kifuko chake ndani.
Mm. Kwamba pete kumbe ilikuwa na mfuko wake special.
Na mfuko wake special sababu nilipewa kwenye kibahasha na kwenye kidubwana ndani, kipo kama kikopo.
Mm. Sasa ingetokea bahati mbaya labda akaja akaiona hiyo pete kwenye kikopo, hauoni kama ungejihatarisha mazingira yako?
Hawezi kuiona kwa sababu mazingira yeye ana chumba chake na mimi na chumba changu. Ina maana yeye hakuzoea chumba changu ile kuingia na kupekua pekua vitu vyangu.
Mm. Mm.
Ina maana kashazoea kuingia, kufanya mambo yake na kuondoka.
Mm. Kwa hiyo mwendelezo wa hiyo surprise aliyokufanyia ilikuwa kuwaje labda?
Mwendelezo wa surprise alionifanyia, kusema kweli wa Mungu, Yaani kitu sio kizuri.
Mm.
Na iko kitu mpaka sasa hivi kinaniuma na kinaniumiza. Yaani kinanipa wakati mgumu na hali ngumu moyoni mwangu kwa kweli.
Kitu gani hicho?
Yaani ni kizito kwa sababu yani hata sijui nikwambieje. Yaani kina uzito na kina maumivu ndani yangu. Maumivu ni makubwa kwa sababu kanifanyia surprise na ambayo kitu kinachonisaidia kilikuwa hakuna.
Kwa hiyo sasa hiyo surprise nataka kujua, unasema alikusukuma na unajua au wewe mwenyewe mavazi uliokuwa umevaa ilikuwa ni mepesi sana hata mtu anaweza kukuvua kiurahisi?
Ni mepesi kwa sababu nilikuwa nimejitika tu ni dela. Unajua kwa sababu dela halina mshono, na maana ni nguo tu ya kuingiza na kiasi ukiamua unaweza hata ukatatua na ikatatulika.
Anafunua. Kwa hiyo ni anafunua tu, ananyenyua, anaendelea na mambo yake.
Unafunua, ukiamua kuchana na unachana. Najua hata kama hapa nimechana au nimefanya kitu fulani, na maana atajua je jinsi akitoka pale kujistiri. Ni hivyo.
Kwamba unataka kusema alikuwa na nguvu kiasi gani mpaka kufikia hatua ya kusukuma ukaanguka na bado akazidi kufanya mambo yake, au mwenyewe tu uliamua kujiregeza ili atimize haja zake aondoke?
Kwa kujilegeza, kwa kusema eti nimwachie kabisa nijilegeze, sio kweli. Kwa sababu unajua kitu mtu anachokuja kukustukiza ni kitu kama umeshikwa na butwa. Kwa sababu yeye alinishtukiza. Elewa kwamba amenishtukiza kwamba anataka kile ambacho anachokihitaji yeye. Ina maana na mwanaume ni mwanaume na ana nguvu kuliko mimi mwanamke. Ina maana akikutia roba hauwezi ukakufurukuta na ukafanya chochote. Ina maana tofautisha nguvu za mwanamume na mwanamke zipoje. Ina maana yeye ana nguvu hata kama ni mtu mzima, ana nguvu za kiume. Kwa hiyo anaweza kwa chochote kile kunifanyia.
Basi unataka kusema ndio ilikuwa mara ya kwanza wewe kutembea na Mwarabu?
Ni mara ya kwanza kwa kusema kweli wa Mungu.
Ulihisi utofauti gani kati ya Mwarabu na hawa ma gentlemen wa Kiafrika?
Hilo swala lepesi lakini ni nzito.
Au japokuwa alitumia nguvu, lakini kuna muda mwenyewe ulihisi kuna kitu fulani hivyo unakihisi.
Hasa ndugu yangu, mtu kashakutia roba, kashakuweka pale chini. Ina maana sasa utafanya, utakukuruka utaenda wapi? Hauwezi kukukuruka kwenda kokote. Ina maana wewe tena utasikilizia milio basi.
Ukawa mpore. Sasa sisi tunataka utupe experience kati ya Mwarabu na wanaume wa Kiarabu na hawa wanaume wa Kiafrika. Kuna utofauti gani labda wewe unaojua?
Kutofauti ni hakuna. Ni kawaida tu.
Hakuna.
Unajua kuna kawaida vipi naweza nikakukwambiaje au kukufafanulia. Ina maana mwanaume wa Kiafrika na mwanaume wa Kiarabu kidogo niseme labda ndio kama hivyo, tofauti ni upo, lakini sio mkubwa sana. Tofauti ya Mwafrika na Mwarabu.
Kama upi yani?
Utofauti jamani ni upo.
Lakini unavyoangalia na ulivyopima kati ya Waarabu na Waafrika ni nani wako vizuri?
Yaani kaka una maswali magumu sijapata kuona. Nimeshakwambia kuna utofauti Mwafrika na Mwarabu, kuna utofauti.
Lakini nani yuko vizuri?
Mimi bwana cha kukujibu hapo ni yani imenikaa vibaya.
Maana nakuuliza hivyo nikiwa najua kwamba tayari yalisha kusibu hayo uliotembea na Waarabu, lakini mwisho wa siku wewe una mshikaji wako huku ni Mwafrika. Kuna tofauti ambao umeuhisi au wewe unavyoona hakuna tofauti wowote?
Utofauti upo.
Sasa nani yuko vizuri?
Mimi naona ni upo vizuri ni Mwafrika mwenzangu.
Mwafrika mwenzako. Lakini Mwarabu?
Tofauti upo. Kwa sababu mimi ndo niliona na mimi ndo kitukio kilichonitokea. Ila siwezi nikasema tofauti ni upo sana kwa Mwarabu hakuna, ila kila alivyo Mwarabu na ana tofauti yake. Lakini kwa mimi kwa ule baba nimeona utofauti upo Mtanzania na ule baba Mwarabu.
Shughuli yao ipo vipi? Ni mbovu au shughuli yao ni yani usipime mziki mnene ya kawaida ambayo haiwezi kalingana na Mwafrika?
Ya kawaida. Nimekwambia ni ya kawaida.
Lakini shughuli ya Mwafrika mziki mnene.
Inawezekana, tegemea mtu na mtu.
Lakini kwa jinsi wewe ulivyoangalia na ukawapima unaona vipi?
Jamani, Mtanzania.
Hai bana mtazamaji, dada anatupa experience bana, anatupa tofauti kati ya Mwarabu na Mwafrika bana. Yeye alikuwa kule, kwa hiyo ni haki tumuulize haya maswali bana. Yalimsibu, ni mengi yamemsibu, anaendelea kutupa hizo habari na experience yake bana, anazidi kushare na sisi. Dada, alivyokufanyia surprise baada ya pale nini kilichoendelea?
Kilichoendelea ina maana kama kanifanyia surprise kama hiyo nilokuambia, ina maana pale katoka sababu shida yake ilikuwa ishaisha na mimi nikatoka. Lakini kwa mimi nikaa nimekaa nikasema huyu baba anachokuja kunifanyia ina maana ile ni swala endelevu. Ni swala endelevu. Ina maana leo hii amenifanyia surprise kama hii, ina maana kesho na kesho kutwa, ina maana muda wowote, saa yoyote atakuja kunitendea tena. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikarudi ndani, ikabidi nianze kuchukua pete yangu niwe navaa masaa yote, ili mradi nilinde asidili swala hata kama limekuja kunitokea tena, ina maana iwe inanisaidia. Kwa sababu ule baba ndo kashafanya ni mchezo wa kuja kila mara kwa mara. Ina maana leo kanifanyia surprise, kesho kanijia saa 4 asubuhi, basi baadaye atakuja kunifanyia hata saa 7 mchana.
Kwa hiyo hiyo ikakufungua macho. Ikabidi uvae pete. Lakini ulienda kupima?
Kupima sikwenda kupima kwa sababu pale kutoka mpaka ruksa yao. Na ina maana ukiwaambia hata kama mimi naumwa, mpaka waje walete madaktari wao au watake wao kukuchukua kukupeleka kwenye vituo ambavyo labda kwenye upimaji labda wa homa, malaria, yani hospitali kihivyo yani.
Sasa ingejulikana kuwa tayari mmezini naye na amekupa mimba, wewe unavyohisi pale ule mji ungekalika kweli?
Kukalika kusingekalika. Kukalika kusingekalika kwa sababu hilo swala ndo lishanitokea na mimba. Unadhani yule mama asingenielewa hata hivyo ndani? Hata niseme eti nije nimwambie yule mama hii mimba ya baba haileti maana. Na angenikatalia. Kwa hiyo sikupima, hakunipeleka hospitali, na ukisema unaumwa hospitali wanakuletea daktari hapo hapo. Unajua mwenye hela sio mwenzako.
Kwa hiyo baada ya hayo yote kutokea, ukaanza kuchukua tahadhari ya kuvaa pete. Ni muda gani na ni wakati upi uliokuwa unakufaa zaidi kuweza kuivaa pete, au ni muda wote wewe ulikuwa unavaa pete?
Ile pete kwa sababu niliambiwa niivae, sikupewa masharti ya kuvaa muda. Ina maana muda wowote inawezekana pete ikawa mkononi. Kwa hiyo ina maana mimi vile matukio yalivyokuwa yanazidi yule baba kunizidi kunifanyia hivyo vituko, inabidi sasa mimi ndo nikaenda nikachukua hiyo pete niwe niivae muda wote. Ina maana hata kama dharura amekuja hafla, ina maana mimi ulinzi nipo nao kwenye mwili wangu.
Sasa baada ya kuivaa pete wakati wote, ni matukio gani ambayo yalikutokea ambapo unaweza kusema pete ilinisaidia kwa hili na hili na hili na hili?
Kweli nilivyoivaa ile pete haikufika hata siku 3, yule baba halikuja tena. Na siku alokuja tena, ina maana kumbuka yule baba mimi alikuwa ananinyanyasa. Ina maana kile ni kama ni manyanyaso alikuwa ananipitia. Sasa sio kunitendea, bali alikuwa tena ananifanyia mimi ni manyanyaso. Manyanyaso yale alikuwa ananifanyia, ina maana hiyo siku ambayo nilikuwa nimekaa ilikuwa kama mazingira ya saa 9. Mazingira ya saa 9 alikuja na jibwa. Yaani ni mbwa, na huyo mbwa sio kama labda hata anatoka mbali. Ina maana alikuwa anafugwa mule mule ndani, anaikwa, na maana special hata siku ambaye anajisikia yeye ndo anamtoa yule mbwa. Kwa ina maana hiyo siku aliyokuja alimleta yule mbwa. Alivyomleta yule mbwa aliniita. Kuniita, ina maana po alivyoniita, ina maana sio kwamba alikuwa, yani aliniita kabisa, dada njoo. Mimi nikatoka. Vipi? Nimekuja nilikuwa na shida. Hilo jibu akaliweka pembeni. Basi alipokuja na yule mbwa alipomweka pembeni, akaniambia mimi leo nilichokuja nimekuja na surprise nzuri sana nimekuletea. Nikamuuliza, baba surprise gani? Ni ile ile? Kama ni ile ile nijiandae, maana unavyonifanya hivyo kwa pupa pupa, kwa kuniingilia kinguvu, ya nini haileti maana. Basi kama hivyo umekuja kwa swala lile lile, niache nijiandae. Hamna surprise unayofikiria wewe ni tofauti na ya leo. Nikamuuliza tofauti gani? Akaniambia nimekuletea, nataka ufanye tendo na huyu mbwa. Kwa kweli alivyoniambia vile, kwanza nilishikwa na butwaa, afu nilishikwa na huzuni kubwa sana.
Yaani kashindwa kuniingilia yeye, leo ananiletea mnyama niingilie mimi. Ina maana ubaba amenidharau kiasi gani? Basi akaniambia, mbona umesimama masaa yote hayo? Ina maana hizo nguo zako bado unazo masaa yote nilikopo nayo, umesimama unasubiri nini? Unachelewesha muda. Nikaambia kweli nachelewesha muda. Nikaambia mimi sio rahisi kuingiliana na huyo mbwa, mimi siwezi. Akaniambia mimi ndo nishaamua, unapingana na mimi? Unashindana na mimi? Nikamwambia mimi sishindani na wewe wala sipingani na wewe. Sasa ina maana surprise ulioniletea ni surprise mimi ndo niloiamua mimi leo. Maana mimi kweli ulivyokuwa unanipa ukweli ulivyokuwa na kuingilia ni sawa, lakini leo nataka tubadilishe muonekano. Na kwa kweli sikuridhika nalo na ile swala liliniumiza pale pale. Nikasema ubaba sasa anachotaka kunitandia ni ananitendea unyama wa kupita maelezo. Basi yule baba alichonifanyia vile, akamchukua mbwa na kumleta kwangu. Kwa mimi kwa sababu nina ulinzi tayari, sikutaka kile kitendo yule mbwa, mimi yule mbwa anifanye kile kitendo. Kwa sababu yule halikuwa ananiumiza. Nilichokifanya nikainena maneno yangu kupitia ile pete. Akawa hanajua mimi natenda tendo na yule mbwa. Kumbe mimi pale pale neno langu niliongea, kusema ukweli wa Mungu, niliamuru aletewe mke wake. Aletwe mke wake atende tendo na yule mbwa.
Afanywe na mbwa.
Mimi sikulizika kwa kweli, kwa sababu ni kitendo hiki alichokuwa anafanya ni cha unyama, ni hali mkubwa. Kwa sababu yeye ameamuru mimi nifanye kitendo kile na mnyama. Kusema kwa Mungu kiliniumiza na niliamuru kwa hasira.
I say pole pole sana, pole sana. Ni kwa nini uliamua kumuita mke wake? Kwa nini uliamua kuamuru pete mlete mke wake?
Nilimwambia amlete mke wake kwa sababu hawezi kunifanyia mimi kitendo kama hicho. Na ile pete hata kama nikisema niamuru alete mtoto wake wa kiume, analetwa mtoto wake wa kiume. Nikiamuru hata yule mtoto mdogo aletwe, ni analetwa afanye naye.
Na wakati huo hayo yote yanatokea, yeye mwenyewe alikuwa amekaa pembeni anaangalia au yeye aliwapisha ninyi muendelee na mambo yenu?
Amekaa pembeni sababu si anajua hata kama akimwamuru yule mbwa, sababu yule mbwa anazungumza naye na anamuelewa. Ina maana yeye akiondoka mimi yule mbwa atajuaje mimi anataka nini kwangu? Mimi hawezi jua sababu yule anamwamuru. Yeye anamwamuru mbwa, akimwambia fanya kitu fulani yule mbwa anafanya. Ina maana yeye anazungumza naye ni kama binadamu.
Kwa hiyo na wakati huo wewe umeshaita, umeshanena maneno yako, mwanamke ameshaletwa. Wewe na wewe umekaa pembeni unashuhudia tukio zima linavyoendelea.
Na kapembe nashuhudia kwa sababu mimi aweza akanichukulia mbwa akanifanya kile kitendo.
Kwa hiyo baada ya tukio kuisha, yeye mwenyewe akanena maneno gani?
Yeye mwenyewe muhusika hakunene nini. Anachukua mbwa wake kama alivyomwamuru, anamrudisha bandani.
Kwa hiyo hapo shughuli inakuwa imekamilika.
Shughuli inakamilika kwa sababu yeye ndio alikuwa amenifanyia mimi nitende tendo na mbwa. Kwa sababu yeye ndio alichokuwa anakitaka mimi nitende tendo na yule mnyama. Kwa hiyo ina maana anajua kabisa kwamba huyu kashafanya kitu fulani na nishamuamuru kufanya kitu fulani, haina shida. Kwa hiyo kwake ilikuwa furaha.
Da, I say. Na wakati huo mwanamke anaitwa aje? Yeye alikuwa wapi? Yupo nyumbani au hata akiwa kazini ana uwezo wa kuletwa?
Yaani hatapokuwa kokote, awe nyumbani, awe kazini, awe anatembea barabarani, awe kwenye sehemu yoyote. Anaamuliwa aje.
Bana mtazamaji, ni maajabu. Maajabu, maajabu kweli kweli. Maajabu, maajabu kweli kweli. Sasa dada, ulituahidi kwamba tutaiona hiyo pete. Pete ambayo imetenda maajabu sana sana sana. Tunaweza tukaiona leo?
Mnaweza mkaiona kwa sababu nipo nayo.
Una uwezo wa kuwaonesha watazamaji?
Nao uwezo wa kuonyesha.
Basi unaweza ukawaonesha. E bana mtazamaji, hiyo unayoiona kwenye kidole cha dada yetu ni pete bana. Hiyo pete ni pete ambayo imetenda miujiza sana huko kwa Waarabu. Imezua gumzo sana sana sana. E bana, hiyo pete Sisi wenyewe tumeiona, lakini hatujui, labda tutamfuata mwenyewe mama Hasani atatupatia siri ya hiyo pete alipatapata vipi na alitengeneza vipi hiyo pete kwa kweli. Kwa hiyo dada, unataka kutuambia hii pete bado inafanya maajabu hata huku Tanzania?
Hii pete kwa sababu nimepewa na nimerudi, kwa sababu kule nimerudi nimetoka nahisi kwa sababu bado ina nguvu. Bado ina nguvu na hata kama mtu akitaka kunifanyia unyama nikiwa na pete inashindikana.
Inashindikana. Hata hapa mjini.
Hata hapa mjini labda mwenyewe ichukue mama.
Kwa nini na sisi usitupatie kidogo ikatusaidia mambo fani fani?
Hapana, sijapewa mamlaka hayo.
Bana mtazamaji, kinachoendelea ndo hicho, na dada yetu tupo naye hapa Tanzania ameshare vingi na bado kuna vingi anaendelea kushare, lakini cha ajabu zaidi siku ya leo kuna tukio la mbwa bana, alifanya na mbwa, lakini kwa bahati mbaya sio yeye, alimleta mke wake, mke wa Mwarabu na akafanya naye. Kingine leo ametuonesha pete, nadhani mmeiona hiyo pete. Sisi panapo majaliwa tutaendelea kupiga naye story, atatueleza vitu vingi sana vilivyomtokea huko Uarabuni, na ya mwisho zaidi atatueleza ni sababu zipi zilizomsababisha akarudi hapa Tanzania, ili hali kule Uarabuni alikuwa amemudu na amewaweza kweli kweli.